Asante sana Gavana Lusaka kwa hizo rambirambi zako. Watu wetu, wakati tunamzika huyu mzee Nathan Munoko, ile jambo ambalo nataka tutafakari sana sisi kama jamii ni mambo ya uongozi wetu. Maana wale wazee ambao walitutangulia sisi kule mbele wakiongozwa na Masinde Muliro, Wamalwa Kijana, wale wametajwa kina Joseph Muliro, walitufanyia kazi nzuri. Hao ndio walituletea sisi beacon hapa Trans Nzoia, tukaita Trans Nzoia nyumbani. Na kwa sasa katika jamii yetu hali ya uongozi sio mzuri, tuko na hatihati kidogo. Maana lazima pia tuambiane ukweli. Leadership ya jamii yetu iko wapi? Wakati watu wanaongea masuala ya kitaifa, sisi kama jamii masuala yetu yapo wapi? Na ndiposa juzi wakati tulikuwa kule Bungoma kwa mazishi ya Mama Ann, nikaona wale viongozi ambao huwa wanatuambia kwamba wako namba 3 wanaamuka wanaomba wa president miradi ya maendeleo. Actually mzee mwenyewe ambaye alikuwa amefiwa ndiye anaamua kusema kwamba upgrade the technical school ikuwe National Polytechnic. Na hapo tuko na kinara wa cabinet ambaye anaitwa cabinet secretary, prime cabinet secretary ako pale ambaye ana coordinate all these departments. Mimi nilipeana hisia yangu kwa sababu president huwa anaambiwa ni mtu muongo. Wale watu ambao wanafanya president anakuwa mtu muongo ni wale ambao wanakuja kuitisha miradi, ni wajumbe. Hizo miradi wanajua hawajaweka kwa budget, iko kwa budget, alafu wanakuja kwa matanga wanakuambia tuwekee hii barabara. Akisimama anasema nimetenga pesa, najua hajatenga pesa, alafu baadaye wanasema ni nini? Ni muongo. So kama nyinyi ni namba tatu, namba tatu ya ukweli, jiulize kwa nini yule alikuwa ananitusi kule Bungoma hakuna siku anaomba miradi mikutano ya hadhara, wakati anaweka shilingi bilioni 1.5 kutengeneza barabara katika constituency yake moja. Alafu sisi zote 5 counties za Western Region tumepewa shilingi milioni 250. Na hiyo pesa mtu ambaye anakaa kwa ile kiti ya speaker anaangalia budget akipitisha, amekaa pale haoni kwamba this one constituency 1.5 billion, these are 5 counties 250 million. Mbona haoni hiyo? Sisi hatutaki tena uongozi wa kupakana mafuta kwa chupa. We don't want it. Tunataka uongozi ambao una impact positively kwa maisha ya watu wetu. Hiyo ni mimi nataka tu. Sisi tumewaheshimu, wamekaa kwa miaka mingi. Na wewe kala mseluka alipo kutimania mse. Hapo ndio sisi tumefikia sasa. Maana watu wetu hatuwezi kungojea tena. Niliambia wengine siasa ya 2032 imepangwa tayari. Wajana 2027 32 imepangwa. Kwa hiyo arithmetic Mluya yuko huko. Na watu watuambia tungojee wafike hapo ndio watupange. Nyinyi mtakubali maneno kweli? Hatuwezi kubali. Na ndiposa wanaleta watu kuja kunitusi mimi. Kwa sababu Kerio Valley, what's happening in the North Rift ni kwamba jamii ziko na bunduki. Na wale wajumbe wamenunua, mjumbe wa pande hii amenunua watu bunduki, hao wamenunua bunduki, wote wanapigana. Na wakati hizo jamii zinapigana, hata polisi hawezi enda hapo. Polisi hata akiua jangili kule Kerio Valley, polisi auwe jangili. That same day that police officer is dead. The number of police officers ambao wameuawa na majangili in Kerio Valley, police in uniform, wale wanajulikana, is a shame. Na hao viongozi wale wenyewe ambao wanatumia pesa ya CDF kununua bunduki, kununua risasi, kupatia majangili kuua watu.
If a leader thinks that kuna kidnapping in Kerio Valley, huyo kiongozi yeye title ana misuse tu, it's not a leader at all. Na mimi kuna wakati niulizwa shida ya kule ni nini na watu wa media. And I gave the problem and I gave the solutions. Na mimi nashukuru Mheshimiwa Kindiki ameimplement it to the letter because of his plan that the past was political goodwill. Sasa hizo wameweka pesa kule, wamepeana support, mambo yamerudi chini. If you don't understand the geography of this country, unasemaje kwamba Natembeya ameua watu Kerio Valley na akapelekwa Yala? You don't just talk because you have a mouth. So unaongea, unayap, unaongea, unaongea mambo mingi ambayo hata haina maana. So saa hizi vile watoto wanachukuliwa kiuawa, mnasema watoto wakuwe kidnapped. Na jana kwa runinga mnaona wale wamepatikana wamekufa. Sasa walijikidnap wakaenda wakajiua. Can we be a serious government? Serious people can do things seriously. Nao wale ambao wachukuliwa kule Embu, kule Nairobi, so kulingana na huyo mjamaa, Regional Commissioner wa Nairobi anatakana kuuliza mambo ya kidnapping na mambo ya abductions. Hiyo ni kazi ya Regional Commissioner. Sio kazi ya Regional Commissioner hiyo. So the truth is this. There's something wrong in this country. Kuna watu wana abduct watoto, wanapotea na watoto, wanaenda wanaua watoto. And this thing must stop. And this one, the president cannot escape this one. Because the responsibility of protecting people's lives and their property squarely stops at his door. So na mimi nikiongea kama rais yako, maneno naambia rais mwenye anakuja kujibu is another fellow, hata ambaye kwake hawezi kufika huko sahi. You know, it's such a shame. Number two, hii mambo wanasema Natembeya ni rafiki ya Riggy G. Ndio naona mtu anachemka hivyo kwa sababu ako na vita na Riggy G huko.